We mzee, umefuata nini nyumbani kwangu? Mzee, una matatizo gani wewe? Kuna kitu chochote ambacho ulibakisha hapa? Ama kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinakuhusu ambacho umekuja kukifata? Unanijua mimi vizuri mzee? Eti mzee, yani umefunga vigulu balaja vyako ukatoka huko ulikotoka, yani kata kata kata, hujaona sehemu nyingine ya kupitia ukaja kwa John. Eti mzee wangu, ama hizo ndevu zako zinakuelewesha, yani zinakupeleka vibaya, ama ni uzee ambao umefikia? Ni nini ambacho umekuja kukifanya? Ama umenifananisha na mama yangu eh? Kwa sababu mzee, mimi nikikumbuka, yani nyuma, sina kitu chochote ambacho mimi na wewe tunafahamiana ama tumekutana na kutambua kama babake Abi, babake Abi ambaye tayari Abi alishaondoka katika maisha yangu, na wewe upo tu ambao umeniharibia maisha wewe na mtoto wako, halafu uko hapa, yaani unaleta iko kikomwe chako hapa kama kokwa la embe, na umenisimamia kijasiri kabisa. Hiyo mibangi unayovuta kijana, nadhani sasa inaharibu hiyo akili. Nimekuja hapa ili kuweza kupata haki za Abigail. Kuna chochote ulichompatia Abigail zaidi ya kuenda kumtupa mtoto wangu katika bahari? Unafikiri kwamba sijui ilikuwa ni mpango wako wewe na mke wako? Ninachotaka ni zile pesa za Abigail akiwa anafanya kazi kwako. Sikuwahi kupata pesa zote za Abigail, na ndio maana nimekutafuta mahali ulipo, kwa sababu nimeenda kwa yule mke wako akaniambia nije kwako. Yaani mnanipiga danadana kwa mke wako, anasema nije kwako. Na unajua kabisa naweza nikaenda pale mahakamani nikasimama na kusema kwamba mlimwibia mwanangu na kisha mkammaliza kabisa, baada ya kuona anawadai sana mipesa mingi. Eti nimeenda kwa mama yako, naye mama yako anajidai ni mujanja, si ndio? Na ndio maana kale kama mwanamke nilikuwa nakachukia nikakafukuzilia mbali wakati kakiwa na mimba yako, kwa sababu niliona ni bangi tu zimejaa katika hilo tumbo la mama yako. Aise mzee, mambo ya mama yangu usiniletee hapa, nitachakaza hizo pua zako. Yaani umekaa hapo unanifunulia pua, unaniambia habari za mama yangu hapa, unaniona mimi nimekaa na mama yangu hapa? Sikiliza nikwambie mzee, huyo Abigail alikuwa adai kitu chochote. Kwanza yeye ndo nilikuwa namdai. Ikiwezekana nataka ukafukue lile kaburi, umwambie kwamba amrudishe mke wangu nyumbani. Nimekuwa naishi maisha ya tabu kwa ajili ya huyo mtoto wako, amekuwa akijigongesha gongesha kwangu tu, ili mradi tu mimi niharibu nyumba yangu. Niangalie John sasa hivi, sina kitu chochote, sina kazi, sina mke, sina chochote, na bado umekuja umenisimamia hapa, unanidai haki za Abigail, haki za Abigail, alafu wale nani ule wewe eh? Zile pesa zote ambazo alichukua Abigail, kwani si alikuwa anakutumia kijijini eti? Ama wewe ulikuwa ni baba feki, baba bandia, ulikuwa uelewi hilo? Sikiliza nikwambie mzee wangu, mimi nimeshapoteza kila kitu eh? Na hakuna hata mahakama inaweza kunifunga kwa kosa gani? Nimeamini kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Unafanana na mama yako we kijana, unafanana na mama yako. Yaani sasa hivi unaona kama Abigail hakuwa na kitu chochote na wewe, si ndio? Yaani unaona mimi mtu mzima nimetoka huko kijijini nilikotoka, nimekuja kudai pesa za mwanangu, halafu unaniambia kwamba Abigail hakuwa na chochote. Yaani Abigail ndo ameharibu maisha yako. Ina maana wewe si ndo uliyemparamia Abigail? Halafu unasema Abigail alivunja ndoa yako. Ndoa ipi ambayo ulikuwa nayo? Sasa wewe ulikuwa una ndoa ama ulikuwa umeolewa na yule mwanamke? Ina maana kama wewe hauna kazi na yule mwanamke ndo mwenye kazi, ni nani hapa alimuoa mwenzake? Ina maana kumbe yule mwanamke ndo bosi bwana. Ni bora ningeongea na bosi kuliko nimekuja kuongea na hiki kiroboto ambako kanauma lakini hakana hata makali. Eti halafu umekaa unasema eti Abigail hakuwa na haki zozote. Wewe ni nani unaweza kuniambia maneno kama hayo eh? Nikuulize tu eti kijana, umechanganyikiwa wewe, Mzee wangu, kama unatafuta mtu wa kukulea, hapa yupo, hapa yupo. Utakula ulichokipanda huko ujanani kwako. Na nikwambie tu mzee wangu, wewe nenda, kichwa chako chenyewe kimekaa kama lile lollipop, halafu umekaa hapo unanisumbua. Mzee wangu, nina mambo mengi sana ya kufikiria katika akili yangu, lakini sina muda wa kupoteza na hayo unayoniambia. Umesikia mzee? Kama ni haki za mtoto wako, utaenda kudai ndani ya kaburi la mtoto wako, umwambie ni haki gani ambazo hakulipwa, halafu ndo utakuja hapa umejaa kifua juu, hata ujue huyo mtoto wako alikuwa analipwa shilingi ngapi. Umekaa huko kijijini umepauka, ukaamua uje sasa huku mjini uanze kusumbua watu. Hakuna mtu ambaye ana muda wa kukaa na kuanza kupigizana kelele na wewe. Umesikia mzee? Kwa hiyo ondoka, huna unachonidai mzee wangu. Hapa nilipo naweza nikakutandika sawasawa.
Na mpaka hayo mashavu uliokuja nayo yakarudi yamesinyaa. Nasema jaribu, jaribu kunitandika hata kakofi kamoja. Nakwambia jaribu, kama kesho asubuhi utaliona jua. Unijui vizuri, naitwa Deo na sio mtu mwingine. Unataka kunitisha? Yaani kijana anavuta mabange, unataka kunitishia? Unataka kunitishia wewe? Hata kapesa hauna, halafu unataka kunitishia. Aise mzee, ondoka, wacha kutafuta kufia katika mikono ya watu. Hebu ondoka zako bwana, jikatae.
Jamani shoga yangu, leo nimekuona. Nimekuona tena jamani shoga yangu. Shoga yangu umefanya kazi nzuri, ulinyonyoshea mtu. Ngoja basi nikupe umbea. Kule kitaa, mimi na dadangu tukafungua kasehemu kaku pika pika kama mantilie. Basi nikwambie mke wa yule uliyemfunga kule ndani. Kidogo hadi niseme mie mfungwa. Jamani, Maimuna ninavyochanganya mafaili, lakini utanielewa tu. Kaje kuomba kazi katika kale kamgawa nilikofungua na dadangu. Nataka dadangu ampatie kazi wewe. Yaani amnyoshe kweli kweli. Kibiongo kitamtoka. Namna alivyotutesa ule mtaa. Yaani kwamba yeye ndo kapata bwana shogangu, yeye ndo alikuwa sijui ndo ana bwana msomi, ana bwana anayefanya kazi. Sisi wengine wote tulikuwa yani tupo tu manungaembe. Tunatotoa macho. Sasa hivi mtaa mzima umefanana, manungaembe yote. Tunatoa macho wote. Nakwambia kapauka. Nikushukuru tu. Nilikuwa nakutafuta siku mingi nikushukuru. Yaani hujui tu. Karibu Maimuna. Hilo sio jambo la kufurahia. Japo ninachoshukuru Mungu ni kwamba tumeokoa maisha ya watu wengi. Lakini huyo shoga yako, mimi sijui mlikuwa mnaishi vipi mtaani. Hata mimi pia nimeshaishi maisha ya mtaani. Mimi sipendi kuwa na maadui. Maimuna, nimepita hapa ili niweze kuja kuchukua vipodozi. Vile vipodozi ambavyo nilichukua hapa vilinifaa na ndio maana nimerudi tena. Lakini hayo mambo ya wewe na huyo mke wa Kambangwa sijui, mimi siyaelewi. Mimi ninachoshukuru ni kwamba nilifanya kazi yangu vile ilivyotakiwa kufanya. Na sikukatai kama rafiki na kukubali kama rafiki. Lakini ndugu yangu, inabidi kubadilika. Sio kila mtu unamwombea tu mabaya. Watu wengine waombee mema ili kule wanakofika wajue kabisa kwamba pia kuna upande mwingine. Umesikia? Kwa hiyo punguza chuki, ishi kwa furaha. Maisha yenyewe mafupi haya. Mwenzangu sijui ndo umeokoka tena? Hivi kweli ungekuwa umeokoka, nasikia kweli ulimsingizia Kambangwa. Ungeweza kumsingizia Kambangwa? Nikajua habari hii ninayokuletea kwamba itakufurahisha. Mwenzangu ndo kama tena nimekusononesha. Jamani. Maimuna, nifanye kitu gani jamani ufurahi? Inaonekana kabisa ushoga wangu mimi utaki. Sasa tutakuwa tunapiga hadithi gani? Wakati wa mwenzangu unaonekana kabisa msomi. Na namna ambavyo ulivyo unaonekana kabisa msomi. Mimi sijasoma, hadithi zangu ndo zile kama ninazokuletea ndugu yangu. Kama hujafurahishwa na hilo basi mimi nimefurahishwa. Na sio kwamba eti sijui nakaa kwa uchungu sijui nini. Uswahilini hayo ndo mambo yetu bwana. Ndo mambo yetu. Mwenzako akikusagia kunguni, wewe unamsagia kunguni za zaidi. Ili mradi tu basi mambo yawe tafrani. Wewe unafurahi, unakaa kwenye kiti basi unacheka mwenyewe. Ndio hivyo ilivyo. Sasa shogangu, kama tena hujafurahi sijui utafurahi kitu gani. Haya basi karibu.
Ninachojaribu kusema sio kwamba yani mimi nafurahia matatizo ya watu. Mimi ninachotaka tu ni kwamba watu wajifunze. Ndo mimi Sikinde ninachokitaka. Nikwambie tu, ukipita katika shida nyingi, ukiona wenzako wanapitishwa katika shida wakati wastahili kupita katika hizo shida, ndipo linapotokea tatizo. Na ndipo nilipoona Kambangwa alikuwa na matatizo, ndio maana niliamua kwenda kumshtaki. Lakini ndugu yangu, mimi huyo mke wake wala hata sijuani naye. Mara ya mwisho kwanza nimekutana naye, simjui vizuri. Kuonana tumeshaonana, lakini kujuana, ile kujuana kindandani, anijui, simjui. Kwa hiyo siwezi kumwombea hivyo mabaya. Ninachotaka tu mume wake ajifunze kile alichokifanya, atambue kwamba anachokifanya sio kizuri, halafu basi. Hivyo tu. Hayo mambo mengine mimi hayanihusu. Shoga yangu, nipatie vipodozi hivyo mimi niweze kuondoka. Pole kama nitakuwa nimekukwaza, lakini mimi ndivyo nilivyo. Ndo. He? Basi sawa. Sawa, sasa nisemeje tena jamani? Nimeumbuka mimi. Nimeumbuka. Hatari. Edina, nilikuambiaje? Ina maana wewe umekuja hapa nyumbani kwangu ili uje unikosanishe na mume wangu? Ndio kazi ambayo uliokuja kufanya? Sikiliza nikwambie Edina, hautoniharibia mahusiano yangu mimi na Arthur. Umesikia?
Manake nakuona unapokea zawadi kwa Arthur kama Arthur mume wako. Wewe kwani Arthur nani? Si shemeji yako yule? Unapokeaje zawadi wakati dada yako unaona hajaletewa zawadi? Kwamba wewe ndo shemeji wa dunia ama ndo kitu gani? Ndugu yangu, pata kuchoka huku ndani. Na ninakwambia kabisa unanijua Maua namna ambavyo nilivyo. Usiniletee ujinga na upumbavu hapa. Halafu unataka mimi nikae nifumbe tu macho kama hakuna kitu chochote ambacho kimetokea, si ndio? Udogo utaisha, nakwambia utaisha. Utarudi barabarani huko, mwangalie na wigi lake lile kama kikapu vile. Eh? Unaniletea mimi ujinga? Yaani nikae tu nagombana na mume wangu kwa sababu yako? We nani kwani? We nani? Eh? Na nataka hizo zawadi, nazitaka.
Dada, nimeletewa zawadi na shemeji. Kwani kuna ubaya gani? Sio zawadi mbaya. Ni nguo tu shemeji ameniletea na ameniambia ni kama shukrani. Dada, kwa nini unapenda kukuza mambo? Kwani kuna tatizo gani shemeji akiniletea mimi zawadi? Na dada, utatakaje zawadi ambazo mimi nimeletewa na shemeji? Dada, sikiliza nikwambie. Umeshanionea vya kutosha. Tafadhali. Mimi ni mtu mzima. Naelewa ni nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Na sijaja hapa kwa ajili ya kugombanisha wewe na shemeji. Sina mpango huo. Mimi nataka tu muwe na amani. Na sijui kwa nini wewe huoni huo upande wangu mwingine wa mimi kutaka wewe kuwa na amani. Unaona tu upande wangu mbaya. Dada, kwani una matatizo gani? Wewe uwaga unaga jema hata mara moja. Dada, tafadhali naomba uondoke chumbani kwangu kabla sijakukosea heshima. Tafadhali.
Tena ufunge huo mdomo wako kama bakuli ambalo limekosa chakula. Umenisikia vizuri wewe? Unamwambia nani hayo maneno? Nione upande wako upi. Edina, utaondoka nyumbani kwangu. Aidha shemeji yako anataka, kwa sababu nimemwambia kwamba utaondoka. Naona anakutetea sana. Ina maana sasa hivi mmeanza kunigeuka, si ndio? Sasa nikwambie, hapa nyumbani utaondoka. Nilikukaribisha mimi mwenyewe. Tena ulikuja na sikukwambia kwamba uje. Ulikuja mwenyewe na nataka sasa uondoke. Nimechoka kukaa na wewe. Na ukiendelea nitakupiga kila wakati. Kila wakati. Huwezi kuniletea upumbavu mimi. Yaani unanijibu. Ninakwambia kitu na wewe unanijibu. Huoni hata haya. Unanijibu dada yako. Nimekusitiri ndani ya nyumba yangu na bado unanijibu. Mimi Maua, hivi unanijua vizuri wewe? Eh?
Dada, leo ndo itakuwa mara yako ya mwisho na mwanzo wewe kunipiga. Nakwambia tena. Na hichi unachokifanya, sitaondoka hapa kabisa. Hakuna mahali ninapoenda. Nitakaa hapa kama shemeji anavyotaka. Dada, ulininyanyasa sana. Ngoja nikukumbushe. Unakumbuka nilivyokuwa na mpenzi wangu Brown? Ilikuwaje? Ulimchukua Brown. Ulisikia nikilalamika ama nikipiga kelele? Ulinizunguka. Na ndicho kitu ambacho unaogopa. Dada, nakuhakikishia leo ndo mara yako ya mwisho na mwanzo kunyosha mkono wako na kunipiga. Sitokubali tena unifanyie hivi unavyonifanyia. Nakuhakikishia tena. Nimekuwa mnyonge kwa muda mrefu, lakini sasa hivi siwezi kuruhusu jambo hilo. Lazima nitetee haki zangu. Lazima.
Sasa tutaona. Utajua mimi ni nani. Brown. Brown gani? Ni ile takataka ambayo unaita mwanaume. Alikuwa mwanaume yule. Wewe hunijui vizuri.
Lorenzo, nilikwambiaje? Lorenzo, unakumbuka nilivyomtoa yule msichana wa kazi mwingine? Kwa nini Lorenzo unapenda kunidhalilisha? Ni kwa sababu nimeshindwa kukuzalia mtoto? Lorenzo, kwa nini unakuwa na tabia za ajabu? Ha? Ina maana wewe wadada nao waleta huku nyumbani ndo wadada ambao unatembea nao. Lorenzo, nilikwambia nitakukamata na nikakwambia kwamba nitakutegea mtego. Hukuelewa hilo. Ulifikiri kwamba mimi Gift ni mpumbavu. Sasa Lorenzo, kuanzia sasa hivi sitaki kukuona nyumbani kwangu. Utarudi
Huko takakotaka. Sitojali na sitaki kukuona. Nilikurudisha nikidhani kwamba umesharekebisha makosa yako, lakini naona bado unanichezea cheusi chekundu, na siwezi kukubali mtu anifanye mimi mjinga hata mara moja.
Gifti, nani ambaye amesema hayo maneno jamani? Mimi Lorenzo mbona nakupenda sana isee. Yaani nakupenda kuliko kitu chochote. Hivi mimi utanifananishaje na hivi vidada vichafu vichafu vya kazi vinavyokuja hapa? Kweli mimi naweza nikatembea navyo? Eh? Sikiliza nikwambie mke wangu, maneno ya watu ni sumu. Ni sumu katika penzi letu. Kwanza kabisa hutakiwi kusikiliza maneno ya watu, unatakiwa ukae mbali na watu. Binadamu sio watu wazuri. Mbona hilo ulioni? Unafikiri watu wanafurahi wakiona mimi na wewe Gift mpenzi wangu la azizi, eh? Kwamba tu uko hapa tunafurahi kila wakati? Ni lazima watatuharibia tu. Halafu mimi siwezi kuruka na vinuka mkojo hivi. Aka katoto hata kajajua kujisafisha jamani. Gift unanzalilisha. Unanzalilisha mpenzi wako. Ni kwa sababu tu sina pesa ama ni kitu gani kingine? Gift unanifukuza mimi nitaenda wapi? Gift mke wangu. Mama.
Lorenzo, nikwambie tu nimeshachoka na maneno yako. Huwa unaongea vitu vingi sana, lakini hautekelezi. Lorenzo, una mdomo mrefu. Nikiondoka unanilamba kisogo. Lorenzo, sikatai kwamba nimeshindwa kukupatia mtoto. Sikatai kwamba nimeshindwa kukuzalia. Lakini bado hiyo sio sababu wala fimbo ya kunichapia. Lorenzo, nilikuleta katika maisha yangu mimi, na mimi ndo nimefika kikomo cha kukuondoa katika maisha yangu. Nilikupenda kwa moyo wangu na nilikubali uwe mume wangu, na ndio maana kila wakati nilikusisitiza sana tuende tukafunge ndoa, lakini ulikataa. Nimeshajua ni kwa nini ulikataa, sina haja ya kujiuliza mara mbili. Lakini Lorenzo, weka katika akili yako, hautokuja na haitajakaa itokee umpate mwanamke atakaye kupenda kama Gift.
Shetani gani tena huyu jamani anataka ingie katika penzi langu? Ni nani huyu kirambas? Ina maana hajaona namna gani upendo niliokuwa nao kwako? Eh? Ni nani huyu? Usije ukakuta ni hiki kichiku, kitoto kidogo ambako ni kama mkate ukiufinyanga unakaa sehemu moja. Ah, mama watoto, mke wangu. Wewe kuzaa haimaanishi kwamba unashindwa kunitunza mimi. Nimekubaliana na hilo. Gift, wewe ni mke wangu, nimekubali. Eh? Mama, hebu sikiliza nikwambie. Hebu twende ya mambo kwanza tukaongelee chumbani. Hapa sio sehemu sahihi. Unajua wanga ni wengi na haka kachiku nimegundua ni kamwanga kakubwa. Mke wangu la azizi, mimi sitaki kumruhusu shetani aingie katika penzi letu. Nataka uone namna gani ambavyo ninavyokupenda wewe.
Ni wapi unaenda? Ni wapi unaenda? Yesu wangu na Maria na Yosefu, ni wapi unaenda? Wacha nikwambie. Mara ya mwisho mimi kukwambia ni kwamba nilikwambia usikanyage katika hii nyumba, na bado leo umekuja. Yaani umejidai kabisa na kifua chako hicho. Yaani umekuja nyumbani kwangu. Sikiliza nikwambie, urudi huko ulikotoka. Hapa sio mahali pa kuja. Kama unaenda, yaani unaamua unaenda kama msikitini ama kanisani. Hapana, hautakuja hapa nyumbani kwangu namna hiyo.